Kimewapata kizunguzungu, kizunguzungu kimewapata kizunguzungu, kizunguzungu hicho, kizunguzungu, kizunguzungu hicho, kizunguzungu. Walitabiri ujauzito wako kwa wema wa Mungu umejifungua, wakatabiri na ndoa yako kwa wema wa Mungu umepata ndoa. Nasema.
Western. Ati alomba injira Yesu yetanga. Alomba injira Yesu yetanga. Alomba injira Yesu yetanga. Nipe makofi mazuri kwa Yesu jamani. Unacheza kwa watu wewe. Nipe mabega kidogo. Nipe mabega jamani. Ai, napigana kama Yesu. Ai. Alomba injira Yesu yetanga. Alomba injira Yesu yetanga. Alomba injira Yesu yetanga. Alomba injira Yesu yetanga. Alomba injira Papa yetanga. Alomba injira Yesu yetanga. Alomba injira Mwami yetanga. Alomba injira Yesu yetanga. Alomba injira Papa yetanga. Alomba injira Yesu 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 yetanga. Nipe makofi mazuri kwa Yesu. Unaruka. Nisikie shangwe na vigelegele kwa Yesu. Ai, unachezesha mabega. Ai. Twende. Kila mtu. Twende. Teremka. Hai, twende hapo. Twende. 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 Ai. Twende hapo kwa shangwe na vigelegele. Twende. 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 Ah. Pigia Yesu jamani. Basi. Uchawi wote, uganga wote, madawa yote, uganga wote, waliosema utasema, uchawi wote, orivasi, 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 magonjwa yote, ujanja wote, uzinzi wote, orivasi, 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 ay mama rivasi, ay baba rivasi, orivasi, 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 orivasi. 1, 1, 2, 2, 3, 3, 3, 3, 1, 2, 3.
Ukiwa tu kwa hiyo mood. Bwana Yesu asifiwe. Umemchezea Mungu, umemwimbia, umemsifu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni wakati mwingine wa kumwabudu. Praise God. Ni wakati wa kumwabudu Mwenyezi Mungu. Nataka uanze kutafakari ndani ya moyo wako. Wakati ambao tutakuwa tunasimamisha mnenaji akisimama, uko umeweza kusafisha roho yako mwenyewe. Wewe mwenyewe unajua umenenda kinyume na matarajio ya Mwenyezi Mungu. Wewe mwenyewe unajua ni wapi umetenda mambo yasiyostahili mbele ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu,
Unataka nini?
nataka tu nyamaze for 30 seconds, utafakari mwenyewe ndani ya roho.
Mioyo. Tufungue mioyo. Kina nani?
Jiangalie tu mwenyewe. Angalia tu ndani ya roho yako.
Kina nani?
I want you to feel that spirit.
Nani hao? Natuma moto kwao.
Nataka uitishe tu roho ya Bwana.
Natuma moto kwao. Kwa jina la Yesu.
Paza sauti yako, itisha roho ya Bwana. Itisha Holy Spirit.
Natuma moto kwao. Kwa jina la Yesu.
Itisha nguvu za Bwana ziweze kushuka mahali hapa.
Natuma moto kwao. Kwa jina la Yesu. Hiyo ni moto.
Nataka uanze kupaza sauti yako ukiomba. Nataka uanze kupaza sauti yako ukiomba. Paza sauti yako mbele za Mwenyezi Mungu.
Have your way, Jesus.
Itisha nguvu za Mwenyezi Mungu mahali hapa.
Holy Spirit,
Itisha Roho Mtakatifu mahali hapa.
release your
Wewe nani Bwana?
Have your way, Jesus.
Paza sauti, paza sauti, nataka kusikia mtu akiomba.
Tawala Roho Mtakatifu
Kuna vizuizi vinawekwa kwa ajili ya familia yako.
Kwa nafasi
Kuna wengi watamani kuona wewe ukisonga mbele.
yako Yesu.
Kuna wengi watamani kuona familia yako ikiinuka.
Tunakupa utukufu
Kwa jina la Yesu.
Wewe mwenyewe
kuinua sifa.
unajua ni wapi uko na mazito.
Unasema nipe
Unajua ni wapi umekosea.
Unasema
Unajua ni mzigo gani umekulemea.
Unastahili
ninaomba
Biblia inasema yeyote yule ambaye amelemewa na mzigo ailete kwake yeye na atampumzisha. Unaweza kuwa umelemewa na mzigo wa magonjwa. Unaweza kuwa umelemewa na mzigo ndani ya familia yako,
Ibada hii ni yako Yehova,
ndani ya nyumba yako kuna mizigo aina mingi.
iwe manukato mbele zako Yesu.
Unakosa hata chakula sometimes,
Ibada hii ikupendeze Bwana,
unakosa kazi.
ibada hii mfikie
Mlilie Mungu, mlilie tu Mungu. Yuko mahali hapa siku ya leo. Mungu yuko mahali hapa siku ya leo. Nataka uweze kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Nataka uanze kupaza sauti yako. Paza sauti yako mbele ya Mwenyezi Mungu uombe. Paza sauti yako mwenyewe, unajua ni nini ambacho kinakulemea. Paza sauti yako mbele ya Mwenyezi Mungu ukiomba.
Nimwambie
Oh Yesu. Unastahili sifa na utukufu Bwana.
Tamwambia
Tazama watu wako leo wamekuja mbele zako Bwana.
niko
Wengine wako na magonjwa,
baba.
wengine familia zao zimekaliwa. Wengine wanateseka kwa vitu visivyostahili Bwana, na ni watumishi wako Bwana. Tunaanza kutangaza wakati wa sasa, kama kuna mtu ambaye amekalia familia yako, kama kuna mtu ambaye amekalia maisha yako, kuanzia wakati wa sasa nataka tutume moto wa Bwana. Nataka tutume moto wa Bwana kuanzia wakati wa sasa. Kama kuna yeyote yule ambaye amekalia masomo ya watoto wako, tunatuma moto wa Bwana kuanzia wakati wa sasa. Kama kuna vifungo vyote ambavyo vinafunga maisha yako, vinafunga familia yako, kuanzia sasa Itisha moto wa Bwana kutoka mbinguni. Itisha moto wa Bwana kutoka mbinguni. Itisha moto wa Bwana kutoka juu mbinguni. Oh yes. Acha maombi yetu yafike kwako. Acha maombi yangu yafike kwako Bwana. Sio kwamba sisi ni wakamilifu mbele zako Bwana. Bwana, tutazamie siku Bwana. Angalia mioyo ya watu wako Bwana. Angalia mioyo ya watu wako Bwana. Nifinyange, nifanye kama wewe, unifinyange, unifinyange, nifanye kama wewe, unifinyange. Wakinitazama, tazama wakuone wewe, unifinyange, unifinyange, nifanye kama wewe unifinyange, unifinyange. Wanaponitazama, tazama wakuone, sema unifinyange, unifinyange, nifanye kama wewe unifinyange, unifinyange. Wanaponitazama, tazama wakuone wewe, unifinyange, unifinyange, nifanye kama wewe unifinyange, nifinyange. Wanaponitazama, tazama uone wewe unifinyange, unifinyange. Cha kutumaini sina yake Bwana, si wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Cha kutumaini sina na Bwana Baba, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba Baba, kwake Na sadaka ya daima chini ya kisha Mwokozi, je, damu yake na sadaka. Sema Baba, cha kutumaini sina Bwana Baba, cha kutumaini sina Bwana Yesu. Mara ya mwisho, cha kutumaini sina Yesu tosha kwake Yesu nasimama. Ndiye mwamba. Asante Bwana, unastahili sifa na utukufu Bwana. Wewe ndiyo tumaini letu la siku zote Bwana wetu. Wewe ndiyo tumaini letu la siku zote mfalme wetu. Hakuna kufananishwa na wewe. Tazama watu wako wamekuja mbele zako Bwana, wamekuletea mahitaji ya mioyo yao Bwana, wamekuletea mahitaji ya mioyo yao Bwana, wacha ukaweze kuyashughulikia, wacha ukaweze kuwatazamia mfalme, uweze kuwabadilisha mfalme. Wakati neno linaenda kusimama mfalme, wacha mpandaji aende kupanda mbegu itakayo zaa matunda mema mbele zako Bwana. Wacha mnenaji aweze kunena neno ambalo litaweza kutuinua mfalme, liweze kubadilisha maisha ya mmoja.
Oh yes.
Wale ambao watakuwa wamekanyaga mahali hapa
Oh yes, Lord.
Bwana, kama kuna yeyote atakaye kanyaga ambaye amekanyaga mahali hapa akiwa ni mgonjwa, wacha ukaweze kuachilia, ukaweze kunyosha mkono wako uponyaji Bwana, aweze kutoka mahali hapa akiwa amepona mfalme,
Worship. Lord, we worship you.
aweze kutoka mahali hapa akiwa amejazwa na Roho Mtakatifu.
Thank you, Jesus.
Achilia kibali cha uimbaji ndani ya kikosi.
Asante Yesu.
Angalia familia kila mmoja Bwana,
Worship you.
kupitia neno ambalo linaenda kupandwa Bwana. Wacha ukaweze kutuinua Bwana, ukaweze kutubadilisha mfalme wetu, maana hakuna Mungu kama wewe, hakuna mfalme mwingine kama wewe. Na ni kwa Yesu Kristo niomba na atakuamini. Kila mtu aseme amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Ni wakati mwingine nataka tumkaribishe mnenaji wa siku ya leo ambaye ni apostoli wetu. Yeye ndiye ambaye atatunenea siku ya leo. So tengeneza mikono yako, umpigie makofi, shangwe na vigelegele mpaka wakati atafika